Wakati Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kikitarajiwa kuzindua mikutano ya hadhara Januari 21 mwaka huu, viongozi wake walioko nje ya nchi Tundu Lissu, Godbless Lema na Ezekiel Wenje wanatarajiwa kuwa miongoni mwa washiriki katika mikutano hiyo. Hii ni kwa mujibu wa Mwananchi. Lissu ambaye ni makamu mwenyekiti wa chama hicho Tanzania Bara yupo Ubelgiji, na Lema mwenyekiti wa CHADEMA kanda kaskazini anaishi Canada, huku Wenje akiwa nchini Marekani, na wote kwa pamoja waliondoka nchini wakihofia usalama wao baada ya kumalizika kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Katika uchaguzi huo, Lissu alikuwa mgombea urais akichuana na mgombea wa CCM Dr. John Pombe Magufuli ambaye aliibuka mshindi, huku Godbless Lema akishindwa kutetea ubunge wa jimbo la Arusha mjini dhidi ya Mrisho Gambo wa CCM. Taarifa za Lissu na Lema kurejea nchini zimedokezwa na chanzo cha Mwananchi, huku kikieleza kuwa ndani ya kamati kuu ya CHADEMA iliyoketi hivi karibuni kuwa Lissu na Lema watakuwa nchini kabla ya Januari 21 mwaka huu. Chanzo hicho kilisema kikao cha kamati kuu kilichofanyika kwa mtandao Januari 5 mwaka huu kupokea taarifa ya maadhimio baina ya CCM, serikali na CHADEMA pamoja na mambo mengine, kiliazimia wanasiasa hao warejee nchini. Taarifa hii ni kwa mujibu wa Mwananchi katika mtandao wao wa Instagram. Hii ni Mandai Online TV.